Vizuri bana, leo mmepata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Coastal Union.
Fresh kabisa.
Umeonaje kikosi cha Simba katika mechi ya leo?
Kwanza tumshukuru Mungu tumemaliza ligi salama. Ni ligi ambayo ilikuwa ngumu sana kwa msimu huu kwetu sisi Simba, na ndio maana hatukuweza kupata kombe lolote. Kwa hiyo ni msimu mgumu, lakini leo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza msimu. Mechi ilikuwa nzuri kwa sababu kama uliona asilimia ya wachezaji wote walikuwa wazawa, kasoro tu Saido peke yake ndio alikuwa mchezaji wa kigeni, lakini Saido yule ni kama Mtanzania na yeye kwao Kigoma tu pale. Ndio maana unaona leo anatupia tu. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri na nafikiri kocha pia alipata nafasi ya kuwaona wachezaji wake ambao hata akipiga panga pale anajua nani anabaki nani anakwenda. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa mechi nzuri na ni mechi ya kufunga msimu. Kwa hiyo nafurahi pia kwa Saido atapata kiatu cha ufungaji bora. Kwa hiyo hiyo ndio furaha yangu kwa siku ya leo.
Vipi kama kampeni yenu hivi ambayo kwa mmeendeleza imekubali leo?
Mkwepe, mkwepe hapo.
Kampeni yenu inamaanisha kumpata mfungaji bora.
Yes. Tulikuwa tunahitaji Saido aweze kufunga, aweze kuwa mfungaji bora kwa sababu tulipata matumaini baada ya mechi ya juzi tulivyocheza na Polisi Tanzania.
Chama
Saido alifunga magoli 5 kuanzia pale akawa na magoli 15, tofauti ya goli moja tu kumkuta ile kwa juu.
tumeshusha.
Kwa hiyo leo kampeni yetu kubwa ilikuwa ni kwamba Saido iwe lolote iwe vipi apewe mpira afunge goli, hata kwa mkono apasiwe afunge goli. Hicho ndo ambacho tulikuwa tunakitaka. Kwa hiyo na kimeweza kutokea, ameweza kulingana na Mayele kwa ufungaji wa magoli. Sisi kwetu ni furaha, na ilikuwa kampeni ni kampeni kubwa sana. Wote tulikuwa tunataka kwamba yaliyomkuta msimu uliopita Mayele na msimu huu pia amkute, lakini bahati yake kwamba wamelingana. Yes.
Aggy, kuna wakati mpira ukiwa unaendelea kule Mbeya, Saido amepiga kamba ya 16, Mayele akawa ametupia kule. Hebu tuambie ulikuwa unajisikiaje zile nyakati?
Ana madhara.
Kwangu mimi of course kwa sababu nilikuwa nataka Saido aweze kuchukua kiatu kidogo ilinitikisa kwa sababu Saido aliweka akasawazisha, jamaa akachomoa. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuona Saido anaweka tena. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kwamba Saido aliweza kuweka, jamaa akashindwa kuchomoa kule, kaamua kutupa tambara. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na tumeona kwamba Saido sasa hivi atachukua kiatu. Kama akileta nini nini basi watuambie kitu gani ambacho kinaweza kuamua nani anaweza kuchukua kiatu, na kama wanapewa basi wanapewa wote, tujue nini ambacho kitafanyika. Na ile kamati ije ituambie. Na kikubwa ambacho kinaonekana atapata kiatu na atakuwa MVP wa msimu huu.
Asante mama.
Aggy, stories zilikuwa nyingi sana wakati Saido Ntibazonkiza anatoka Geita Gold anakuja kwenye kikosi cha Simba, wengi wakisema kwamba wamesajili mzee, lakini this time wameprove wrong.
Mtego, mtego, mtego. Kwa makini hapo.
Una neno gani la kusema Aggy?
Mimi nataka kuwasema hivi, Waswahili wanasema uzee dawa. Na tumeona mzee Saido kafanya vitu vikubwa.
Na kijiji hakikosi wazee.
Mzee Saido kafunga magoli mengi, mzee Saido anachukua kiatu cha ufungaji bora. Mzee Saido ndo MVP wa msimu huu. Kwa hiyo waendelee kusema, na pale ambako wanazidi kuwasema wazee, wazee ndo wanao prove wrong. Sisi tunataka kuona hao vijana damu changa wanafanya nini? Kwa nini wazee wanafanya wao wanashindwa? Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba uzee sio hoja.
Leta nafasi kidogo.
Hoja ni yeye anafanya nini, mpira unachezwaje na namna gani anavyo perform. Tunamwona ni umri umeenda kama wanavyosema, lakini bado anafanya vitu vikubwa na bado ataendelea kucheza mpira kwa misimu kadhaa ijayo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule. Lokoma TV, hatuna bababa.